Tumekusanyika hapa ili kumshukuru Mungu, lakini pia kumuaga na kumwombea pumziko la amani. Kwa kweli ni mmoja wa watoto mahiri sana wa Mama Tanzania ambaye alijitoa kwa dhati kulitumikia taifa letu kwa moyo wake wote. Mheshimiwa Lowassa alitumia vema karama ambazo alijaliwa na Mwenyezi Mungu kuwatumikia Watanzania katika nyadhifa mbalimbali alizowahi kushika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mheshimiwa Lowassa. Tunathamini uzalendo na mchango wake mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Aidha, tunapomuaga leo, tujikumbushe wajibu wa kila mmoja wetu kwa nchi yetu na kuyaishi kwa vitendo mambo yote mazuri tunayojifunza kutoka kwenye maisha yake. Waheshimiwa viongozi, familia ya marehemu na waombolezaji wote, kama walionitangulia kusema walivyoshuhudia, maisha ya Mheshimiwa Edward Lowassa yametuachia sisi wa Tanzania mafunzo mengi. Yamesemwa mengi na mimi nitasisitiza tu baadhi ya yale ambayo yamesemwa. Mheshimiwa Lowassa alikuwa mchapakazi hodari katika utumishi ndani ya Chama cha Mapinduzi kama tulivyosikia, na katika utumishi wa umma, lakini hata katika shughuli zake binafsi kama vile ufugaji. Kwa hiyo inatupasa Watanzania tumuenzi kwa kuendelea kuchapa kazi ili kuboresha maisha yetu na kuchangia katika ujenzi wa taifa. Marehemu Lowassa alikuwa mtetezi hodari wa maslahi ya wananchi wake wa jimbo la Monduli katika miaka yote aliyohudumu kama mbunge wao. Nasi inatupasa kuiga mfano wake wa kutetea maslahi ya taifa katika utumishi wetu. Alipopewa dhamana ya waziri wa maji, kama tulivyoambiwa na watu mbalimbali hapa, aliweka juhudi kubwa kubuni miradi mikubwa ya maji ili yawafikie Watanzania wengi katika maeneo ya nchi yetu yenye uhaba wa maji. Kwa hiyo mradi ule wa kutoa maji ziwa Victoria kwenda Shinyanga, Tabora na sasa umefika Singida kuelekea Dodoma ni kazi dhahiri na alama aliyotuachia Mheshimiwa Lowassa. Kwa hiyo viongozi wa leo na kesho inatupasa kumwiga Mheshimiwa Edward Lowassa kuwa na uthubutu wa kubuni mambo makubwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Lowassa aliipenda sana familia yake na ndugu zake, na hasa aliwasaidia sana wasio na uwezo. Na kwa hiyo inatupasa sisi nasi tuige mfano huo mzuri katika malezi ya familia na jamii inayotuzunguka. Alikuwa kinara wa vipaumbele vitatu vya kitaifa, na hii sitasahau. Kwenye kikao kimoja alipoulizwa juu ya vipaumbele, alisema kipaumbele cha kwanza ni elimu, kipaumbele cha pili ni elimu, na kipaumbele cha tatu ni elimu. Kwa sababu hiyo alisimamia kwa uhodari utekelezaji wa sera, mikakati na mipango mbalimbali ya elimu, hasa ujenzi wa shule za sekondari kila kata. Lakini mmesikia mengine kuhusu mchango wake mkubwa katika ujenzi wa chuo kikuu cha Dodoma na mengine mengi. Kwa hiyo Watanzania wote na hasa vijana, yatupasa tumuenzi Mheshimiwa Edward Lowassa kwa kutumia fursa mbalimbali kujipatia elimu kwa manufaa yetu na taifa. Ndugu waombolezaji, Mheshimiwa Edward Lowassa alikuwa mwanamazingira hodari sana. Katika wadhifa wake wa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais na alipokuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alihimiza sana uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Aliongoza kampeni nyingi za upandaji miti na usafi wa mazingira. Mchango wake huu utukumbushe Watanzania Wajibu wetu wa msingi wa kulinda na kutunza mazingira yetu na hasa vyanzo vya maji ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaendelea kuleta madhara mengi katika taifa letu na dunia kwa ujumla. Mheshimiwa Lowassa, kama tulivyoambiwa na baba mchungaji, alikuwa na bidii katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Alikuwa mshirika hodari, akisali mara nyingi katika usharika wake wa KKKT Azania Front. Sasa mfano huu utukumbushe kuwa kumcha Mungu ndiyo chanzo cha maarifa na msingi wa mafanikio katika familia na katika utumishi wa umma. Wapendwa waombolezaji na familia, kwa kweli kwa upande wa serikali, Mheshimiwa Rais na serikali nzima, tunaiombea familia yake faraja kutoka kwa Mungu. Ombi langu kwa mjane wa marehemu, familia, ndugu na Watanzania wote ni kwamba tuupokee msiba huu kwa imani kwamba kiongozi wetu, baba yetu, babu yetu, rafiki yetu ametangulia kwa Muumba wake, na ndiyo njia ya kila mwanadamu. Tuiombee roho yake ipate pumziko la amani mbinguni. Niwaombe sana Watanzania, tutumie msiba huu kudumisha na kuimarisha upendo miongoni mwetu, amani na mshikamano wa taifa letu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, na jina lake lihimidiwe. Asanteni.